Ibuka siku ya leo na kutoa shutuma nzito sana kwa kampuni ya muziki ya South Africa ambayo imekuwa ikisimamia kazi za wasanii mbalimbali Tanzania na kimataifa. Lakini pia sanjari na kufanya hivyo, pia ametupa lawama kwa Diamond Platnumz na management yake ambayo miaka kadhaa huko nyuma alifanya nayo kazi, na anadai toka ameingia kwenye industry miaka 7 hajapokea hata senti moja, yani hata USD moja hajapata. Ameandika kupitia Insta story yake ujumbe wa kwanza akisema, najua hamuwezi kuamini hili, lakini sijawahi kukusanya hata dola moja kwenye mziki wangu kwa miaka 7. Nimetengeneza hit song nyingi sana ambazo zimefanya vizuri, lakini sikuwahi kupata pesa yoyote ile. Nimefanya kazi kubwa sana kufika hapa nilipo, masimango, manyanyaso, matusi, kudhalilishwa, na yote ni kwa sababu kuna mtu ambaye amekuwa akichukua pesa zangu kutoka kampuni ya muziki, na najua yeye ndo yupo responsible kunionyesha njia sahihi nazotakiwa kupita ili niweze kupata malipo yangu. Natoa tamko mpaka kesho asubuhi niwe nimeshapata tamko lolote kuhusiana na pesa zangu, ama sivyo mtanishukuru kwa kile nitakachokifanya. Sasa ni tamko ambalo amelitoa Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story akiwa anaeleza situation yake, na ameandika kwa lugha ya Kiingereza, nimetafasiri tu moja kwa moja ili tuweze kwenda sawa. Hakuishia hapo, akaongeza sasa ujumbe mwingine ambao ni mahususi kabisa kumhusu Diamond Platnumz akisema, even Kwangwaru imefikisha milioni 1 views, lakini kuna mtu ambaye amekuwa akichukua hizo pesa, tena yuko kwa kujiamini kabisa kama alitunga yeye. Usikute ndio maana walikuwa wanapambana sana nipotee. Walijua nikifikia level hii ya sasa watatapika hizo pesa, usumbufu utakaojitokeza. It is time ya mimi kuzipata hizo pesa, la sivyo hamtaamini vita nitakayopigana na nyinyi. Nahitaji pesa zangu. Ndo kitu ambacho amekiandika Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, akiwa anaeleza vile ambavyo amedhulumiwa mapato yake kwa miaka 7, akidai kampuni alokuwa akifanya nayo kazi mwanzo ama record label ya Wasafi ndio inahusika kwa asilimia nyingi katika kuhakikisha anazikosa hizo pesa, na so rasmi amefungua jalada. Itakuwaje mie kiufupi kwa sasa sijui, ila nakuhakikishia tu nikijua nitarudi hapa kuhakikisha na kujuza pia wewe, kwa pamoja tukae tukijua. Na ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote unachotakiwa kufanya, baki na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Mpaka wakati ujao, na kupenda na kuthamini, lakini pia na kuaga nikisema kwa heri.